Nao kwamba kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa nyimbo za Bongo Flava na unapenda sana kuwasikiliza training za mastaa kibao kuhusiana na kazi zao wanazoziachia, kwamba sasa hivi tuna mzigo mpya upo mjengoni unatoka kwa msanii wa Bongo Flava aitwa Harmonize kuachia nyimbo mpya inaitwa Dear Ex. Dear Ex ni moja ya nyimbo imezungumzia sana mapenzi ya Kajala na Harmonize, na nini alichokizungumzia sana kuhusiana na
Hello dear ex, nimepata tetesi
jinsi walivyokuwepo, walivyoachana, walivyoishi na namna gani kwamba Harmonize jinsi alivyowekwa pending, kwamba kuna wakati nakumbuka kwamba penzi la Kajala na Harmonize lilikuwa trending sana na alikuwa linafanya vizuri sana katika platform za kimitandao, tulikuwa tunaona penzi kila kukicha, mambo yalikuwa yega sana, lakini sasa hivi bwana penzi lile limekuwa limepotea na limeisha kwa idadi kubwa sana, na kuna baadhi ya vitu vinamtokea bwana Harmonize, na akamwambia kwenye nyimbo yake kwamba
ili nionekane si mwema, pengine una stress, mara umekonda mwepesi.
hauwezi ukanikomoa kwa sababu mimi mwenyewe bado na fight na bado napambana, lakini kuna muda niliubeba msalaba wangu. Yale ni maneno aliongea Harmonize kwamba kuna muda nilibeba msalaba wako, nilikuwa baba, nilikuwa mama, nilikuwa napambana kila ina hali ili mradi tuone kwamba wapi tunaweza tukapita. Kumbe alikuwa hawajui kwamba huyu alikuwa ni tapeli wa mjini, lakini akazungumzia kwenye nyimbo yake hii akasema, siku nikilewa nitaongea na nitasema kwamba hii ni moja ya kazi iliyokuwa trending sana, imeanaini na one day pale YouTube inacheza vizuri sana katika platform za kimitandao. Lakini nyimbo hii Dear Ex imebeba sana ujumbe kuhusiana na Kajala, yani imemzungumzia Kajala kwa kiwango kikubwa sana. Unajua pindi walipoachana Kajala na Harmonize kwamba kuna baadhi ya mambo mengi sana yalitokea na maneno mengi sana yalizungumzika kwamba Harmonize ndio tabia yake sometimes kwa wanawake kuwachiti au kuwapiga chini, Harmonize ndio iko hivi, lakini kwamba watu wanasema wewe wenyewe hamjui kwamba kuna baadhi ya vitabia fulani kwamba yule sister anavyo, yule demu anavyo, mimi nashindwa kuvimiliki kwenye nafsi yangu. Lakini anamwambia ujumbe huu Kajala kwamba kwa sasa hivi sipo bize sana kuyatafuta mapenzi kwa sababu wapo niliowapata najikuta mapenzi hapo moto moto yanaendelea vile vile. Na sasa hivi mimi si mshamba kwenye mapenzi kwamba labda ukafikiria ndo kwanza naanza, sikuanza jana, sikuanza juzi wala leo, nimeanza mapenzi kitambo na nimeishi na watu kibao na naelewa nini maana ya mapenzi. Na bado akaendelea mbele zaidi kuambia kwamba lakini siku nikilewa nitaongea ya moyoni, namaanisha kwamba tangia Kajala awe na Konde Boy walipokuwa katika mahusiano, walivyoachana, yule bwana yeye hakuweza kuongea neno lolote linalohusiana na mapenzi yao kwa ujumla, hakuzungumza neno lolote baya. Si kwamba tunaona tu katika platform za kimitandao Kajala anajiposti akitoka kwenda kuchukua pesa na mwanae Paula hapo ndani ya gari zaidi ya milioni 100 au umeiweka mibunda. Yes, lakini naye Harmonize ujio wake mpya kabla kuachia hizi ngoma pale tarehe 1 ya mwezi wa 8, kwamba kuanzia nyuma ya tarehe ya mwezi wa 8 kuanzia tarehe 26, tarehe 27, 25 aliposti ameweka pesa, lundo la pesa kwenye bega la mkono wa kushoto, huku amepiga picha na kuandika hashtag yake pale kwenye Instagram kwamba sasa hivi sipo busy sana kuyatazama maneno ya watu, sasa hivi niko busy kuitafuta pesa, kwa sababu unaona pesa ndio ina nafasi kubwa sana na mimi kuheshimika ili mambo yangu yawe mazuri sana. Na Kajala kwamba alivyoachana na Harmonize kwamba tulimjua alipata scholarship kibao kibao hapa za kuondoka ondoka za kwenda katika nchi za wenzetu. Alivyorudi kwamba kuna video moja ili trending sana, short clip pamoja na picha kwamba Kajala yupo na mwanae Paula na wapo ndani ya gari wametoka NMB, ile pesa ina lebo ya NMB zaidi ya milioni kama 50 40 hivi wameibeba, yupo na mwanawe walishoot kama picha au video iliposti ili trending sana kumuonesha kwamba Harmonize wewe si kitu na mimi ni dada wa mjini naelewa michongo. Lakini akamwambia kwamba bado nyimbo akamzungumzia Kajala mambo mengi sana, na kama hujaipata hii nyimbo tembelea pale, nenda kaisikilize bwana, na mambo mengi sana kuhusiana na ujumbe mzito umembebea Kajala. Na hii ndio nyimbo yake Harmonize ya kwanza imemzungumzia Kajala kindaki ndaki kabisa. Usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Na kama una comment jambo lolote unaweza kuhashtag hapo chini, kucomment itakuwa unyama sana. Kama video hii utashare kwa wana itakuwa umetisha sana. Ripoti yako Bobo Talent OG. Usikose kusubscribe na kutufollow pale Instagram Ikwiriri Center, ukatufollow katika Twitter Ikwiriri Center, na ukafollow pale katika account yetu ya Facebook page Ikwiriri Center. Lakini unaweza katika mtandao wa Hizi mtandao mpya unayefuatana na Instagram, unaweza ukatufollow Ikwiriri Center ukaanza kupata matukio yetu kibao sana. Na hii ni story kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala kumchana live kuhusiana na penzi lao kwa ujumla.